Katika ardhi ya Karbala damu imemwagika. Imam Hussein shujaa, moyo umepasuka. Alijitolea kwa ajili ya haki na uadilifu. Mashujaa wafuasi wake wakapigana mpaka mwisho. Mambo yalikuwa machungu siku ya Ashura. Imam Hussein akakubali kwa moyo safi, wafuasi wake wakafuata nyayo zake kwa kujitolea kuonesha ujasiri wa kweli. Machozi ya huzuni yatiririka kama mto kwa Imam Hussein, shujaa wa haki na upendo. Nyoyo zetu zinavunjika kwa uchungu, kwa ajili ya kifo chake tunalia kwa hamu. Kumbukumbu ya Karbala haitowahi kufifia. Imam Hussein alijitolea kwa ajili ya dini. Tunalia na kuomboleza kifo chake adimu, na tunajifunza kutoka kwake ujasiri na subira. Mambo yalikuwa machungu siku ya Ashura. Imam Hussein akakubali kwa moyo safi, wafuasi wake wakafuata nyayo zake kwa kujitolea kuonesha ujasiri wa kweli. Mambo yalikuwa machungu siku ya Ashura. Imam Hussein akakubali kwa moyo safi, wafuasi wake wakafuata nyayo zake kwa kujitolea kuonesha ujasiri wa kweli. Machozi ya huzuni yatiririka kama mto kwa Imam Hussein, shujaa wa haki na upendo. Nyoyo zetu zinavunjika kwa uchungu, kwa ajili ya kifo chake tunalia kwa hamu. Kumbukumbu ya Karbala haitowahi kufifia. Kwa Imam Hussein alijitolea kwa ajili ya dini. Tunalia na kuomboleza kifo chake adhimu, na tunajifunza kutoka kwake ujasiri na subira. Kumbukumbu ya Karbala haitowahi kufifia. Imam Hussein alijitolea kwa ajili ya dini. Tunalia na kuomboleza kifo chake adhimu, na tunajifunza kutoka kwake ujasiri na subira. Imam Hussein, kiongozi wa haki na uadilifu, amekuwa mwanga wetu, tunamkumbuka kwa huzuni, tunamwombea dua, tunalia.